Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da, ila Watanzania mimi siwawezi jamani. Watanzania mimi siwawezi, hapana, wamenishinda tabia. Sasa baada ya kuwa familia ya Priscilla, mke mtarajiwa wa Juma Jux, mke mtarajiwa wa Juma Jux ambaye ni waliokuja ni mama yake Priscilla, marafiki wa Priscilla, ndugu jamaa pia wa Priscilla wameweza kuja hapa Tanzania na walifika siku ya jana, na kiukweli mapokezi yalikuwa ni mazuri, wapokelewa kwa vigoma na nini.
Welcome to Tanzania.
Sasa watu bwana wamekuja na kuanza diss Zuchu kwenye hii post ya hawa ndugu zake Priscilla walivyokuja hapa Tanzania, akiwemo mama yake mzazi Priscilla alivyokuja hapa Tanzania. Sasa kama huyu hapa anasema kwamba lazima anasemaje? Anasema kwamba haya mambo ndiyo mambo anaoyapenda Zuchu na haya mambo ndiyo yanayompea pia pressure Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba haya mambo ndo mambo ambayo anayapenda Zuchu, lakini haya mambo ndo yanayompea pressure pia Zuchu. Yakasa kwamba alikwambia kuwa anapata pressure kwa ajili ya hii. Anasema mjinga wewe, wewe ndio unapata pressure, wacha kufuatilia maisha ya watoto wa wenzio. Zuchu kakuzidi kwa kila kitu wewe. Huyu akaja akasema kwamba inakuuma vile inafaa juu ya kufuatilia comment za watu ndo umtagi jamani, koma. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ndo yanakupa pressure haya mambo, acha kulazimisha Zuchu. Kwani lazima awe mke wa Diamond? Sasa kwamba jamani, Fekero account mbona mna makasiriko sana? Kwani kaongea kibaya kipi hapo? Wewe Zuhura acha nongwa wewe. Tunajua wewe ni wewe kwenye account fake. Huyu akaja akasema kwamba mpaka nimepaliwa jamani, una nini lakini wewe kaa? Kwa sababu kwamba kwani wewe umekuuma nini? Kwa sababu kwamba kwani uongo jamani, hajaongelewa kibaya hapo. Kaongelewa, anasema kwamba hakijaongelewa kibaya hapo. Kwani harusi ni jambo baya? Zuchu shida yake ni analazimisha ndoa, na hapo ndipo ambapo watu wengi wanachengana naye. Akasema kwamba alikwambia wewe kuwa anataka kuolewa, hebu acha ushamba wewe. Akasema pia kwamba kibaya ni kwamba amemuingiza mtu ambaye hahusiki hapo, na hicho ndicho ambacho mimi namtetea Zuchu. Iweje mtu hahusiki kwa lolote lakini mnamtaja jamani, kaa mwacheni. Huyu akaja akasema pia kwamba watu hawajaomba ndoa na wanaolewa. Wanawake jifunzeni, sio kupiga kelele mpaka kwenye media. Kama Zuchu hata akiolewa tutaona hapendwi bali kalazimisha tu. So huyu hapa anasema kwamba wanawake watu hawajaomba ndoa lakini wanaolewa. Wanawake mjifunze na sio kupiga kelele mpaka kwenye media kama Zuchu. Anasema kwamba hata akiolewa tunajua hapendwi bali kalazimisha.
Huyu akaja akasema pia kwamba yani watu bila Zuchu bwana, maisha yenu magumu sana na mtaongea mpaka siku ya mwisho, mbwa poli ninyi. Eti mbwa poli ninyi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nimependa kuona jinsi ambavyo hii familia ina heka heka. Akasema pia kwamba mimi nasubiri ndoa ya Hamisa na Aziz Ki tu. Huyu akaja akasema kwamba huo ndio wanaume. Anasema kwamba hapa Jux kapata chombo aise. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo. Zuchu jamani, wenzio wanaolewa, wewe upo tu best miaka 4 bwana haeleweki. Pole. Unaweza ukaona hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kumvaa Zuchu na kumshambulia eti kisa tu Diamond Platnumz haoneshi mwelekeo wa kumoa. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba kameramani kuna muda inatakiwa apigwe kutuumiza macho hivi. Yakasema kwamba hii tabia ya kupiga makelele airport ifike mwisho jamani. Yakasema kwamba kameramani tuliza simu hiyo. Mwenzio naona kizunguzungu. Yakasema pia kwamba huyu mama kashakuwa msanii wetu huku Bongo trending kawaida. Kwamba huku Bongo kutrendi kawaida. Yakasema pia kwamba nishamuhai kakake Priscilla ni wangu. Yakasema pia kwamba hiyo harusi itakuwaje sijui. Anasema itafungwa uwanja wa ndege. Yakasema pia kwamba kameramani tulia, niwaoneshe kwamba niwaoneshe Mange Kimambi ana maana gani? Yakasema pia kwamba waje watuoneshe fashion sasa. Waambie mastaa wenu wa kushona nguo wachukue vigoda wakae na madesigner wao. Na wao wachukue kalamu na karatasi waandike points jinsi wa Nigeria wanavyovaa. Yakasema pia kwamba mimi nasubiri ya Hamisa na Aziz Ki tu. Yakasema pia kwamba ila Eni, by the way Eni ya of course ndo jamaa yake huyo, rafiki yake Priscilla. Yakasema pia kwamba hivi mimi tu ndo naona mwanaume peke yangu niliye Huyu akaja akasema pia kwamba mamake Pili ana vibe hatari. Huyu akasema pia kwamba Allah mfanyie wepesi Juma Jux. Akasema kwamba tangu jana watu ni vigoma tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Ui jamani, anasema kwamba hii ni nzuri sana. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Jux akininyima kadi kwamba ukininyima kadi utakuwa umenionea sana ise, nimekutetea sana kipindi watu wanakusakama. Huyu akaja akasema kwamba noma sana, nimependa. Mimi naombeni kwamba mimi nampenda Eni, yani kachangamka balaa. Huyu akaja akasema kikubwa usikose tu bando.